Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa Mjawir Media, bila kusahau mimi ni Naifat Waziri. Ni furaha iliyoje katika kiwanja hichi cha Zanzibar Paki. Tunaona watoto wanafurahia Eid al-Adha, na leo tukiwa tupo katika Idi tatu, tumefika katika kiwanja cha Zanzibar Paki tukuonyeshe watoto wanavyoendelea kufurahia Eid al-Adha katika hii Tanzania yetu. Unaitwa nani?
Hiam.
Hiam. Hiam, unatokea Mombasa.
Mombasa.
Umekuja hapa na nani?
Na mama yetu na anti yetu.
Na mama yenu na anti yenu. Unamwambia nini mama?
Nimemwambia mama tulete Zanzibar Park tuje kuogelea kwa sababu siku hizi sikukuu.
Kwa sababu siku hizi sikukuu na tunatakiwa tufurahi. Haya, una ticha yako unampenda shule na?
Madam Farida.
Madam Farida anakusomesha somo gani?
Environment.
Environment. Haya, somo la environment unakuwa unatokea wangapi?
Sijui.
Hujui, lakini unalipenda somo hilo eh? Haya, mwalimu wako nani?
Madam Farida.
Madam Farida. Haya, mambo?
Poa.
Mnatokea wapi?
Jumbi.
Furaha yenu, hebu nielezeni furaha yenu leo.
Tumefurahi sana kwa sababu tumekuja Zanzibar Paki kuenjoy.
Wow, wewe umekuja Zanzibar Paki kuenjoy?
Pia hivyo hivyo. Ehe.
Kwa nini kufika Zanzibar Paki tu umekuja kuogelea?
Kwa sababu tumekuja kufurahia sikukuu.
Ehe, kwa sababu
Na kupanda wanyama. Tumefurahi sana kupanda farasi.
farasi raha eh?
Ndio.
Bei gani?
Farasi sio tumelipia hii tikikadi 20,000.
Kwa hiyo 20,000 pembea zote.
Ehe, pembea zote kwa kufurahia.
Haya, unawaambia nini watoto walikuwa hawajafika Zanzibar Paki?
Wamekosa sana mambo ya kuenjoy, walipe na waingie humu Zanzibar Paki ili wafurahi.
Mashallah, nimefurahi. Mami, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa na
Farzana.
nani?
Farzana.
Mashallah, jina zuri kama mwenyewe Farsana. Umekuja na nani hapa?
Dada.
Dada. Kwa nini umekuja kuogelea Farsana? Wow, Farsana anasema kuenjoy kuogelea ni raha eh? Kuogelea nini?
Ni raha.
Kuogelea ni raha. Haya, asanteni eh. Hamjambo?
Hajambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Amr Abdallah.
Unaitwa nani?
Naitwa Akini Ali Yusuf.
Wewe?
Saidi Amr Abdallah.
Mmetokea Mwera.
Mwera.
Mnatokea Mwera. Mmekuja na nani hapa?
Nimekuja na mama.
Mmekuja na mama. Mama mmemwambia nini mpaka mnatoka nyumbani? Mnamwambia mama tunataka kwenda Zanzibar Paki au mama kawafanyia surprise?
Tumemwambia.
Kwa nini mkamwambia mama walete Zanzibar Paki?
Kwa sababu raha.
Wow, kwa sababu Zanzibar Paki raha. Hapa mlipofika tu mmeanza la mwanzo mmeanza kufanya nini?
Kupanda mabembea. Kupanda mabembea.
Alafu
Tukaja kuogelea
kwa hiyo hatua ya mwisho sasa hivi mnaogelea alafu mnaenda kwenye wanyama.
kwenye wanyama.
Haya, mmelipa bei gani?
20,000.
20,000 kwa bembea zote.
Ehe.
Haya, mnawaambia nini watoto walikuwa hawajafika Zanzibar Paki?
Waje kwa sababu ni raha sana.
Tunaenda huku watoto tunaona wanaingia katika bwawa hili la kuogelea. Mashallah, watoto wamefurahi. Haya, tunaona watoto kama hivyo, maji hayo yanavoruka na watoto wanazidi kuenjoy na wanafurahi. Mami njoo. Mami. Mami njoo. Unaitwa na?
Abdallah Ali Said.
Abdullah, umekuja hapa na nani?
Na familia yangu.
Na familia yako. Kwa nini, kitu gani kilichokufanya mpaka ukafika Zanzibar Paki?
Ni uvuto wake tu.
Mvuto wake unauona unaje?
Pazuri, inshallah kuna zoo kwenye nyama.
Kwa hiyo hatua ya mwanzo ulipofika hapa ulifanya kitu gani?
Ndio nimefikia hapa kwenye swimming pool.
Kwa sababu la mwanzo, kwa hiyo umetoka nyumbani, hatua yako ya mwanzo unasema utafikia hapa.
Aha, kutoka hapa naenda kwa nyama kule.
Kutoka kwa wanyama. Ni kitu gani kilichokutia shawishi kubwa mpaka unafikia hapa katika swimming pool?
Sababu ni watu wengi wamekuja huku, alafu yani ndo kuna mvuto, kuna pazuri inshallah.
Na vipi hiyo miwani ulioivaa kichwani?
Hii navaa hii maji asingie machoni vile.
Hebu ivae kwanza nione. Kwa hiyo ni miwani wa kuogelea.
Hapa maji yaingia sasa.
Hayaingii, lakini unaona vizuri?
Hayaingii. Unaona? Unaona ikiingia kwenye maji unaona.
Vizuri tu. Haya, unawaambia nini wenzako ambao hawajafika hapa Zanzibar Paki?
Mimi nawaambia wafike hapa waje kusherehekea, tuje kusherehekea pamoja.
Ni miongoni mwa wazazi waliowasili hapa katika Idi tatu kuwaleta watoto kufurahia katika kiwanja hichi cha Zanzibar Park. Yeye mzazi huyu anatuambiaje? Habari?
Salama.
Unajisikiaje?
Anajisikia vizuri sana na nimefurahi sana kuja hapa Zanzibar Park.
Mashallah, anti, kwanza la mwanzo tumependeza, upo simple tu lakini mwenyewe umependeza. Ni kitu gani kilichokuvutia mpaka kuwaleta wanao hapa?
Kwanza ulinzi. Hapa mtoto kupotea haiwezekani akapotea kwa sababu kuna fence. Kwa mtoto aweza akatoka nje. Cha pili, mazingira yake mazuri, hakuna watu wengi, matafrani vile hakuna.
Je, vipi kuhusu bei?
Hata bei yake ya kawaida sana, kwa sababu kwa mtoto anatoa shilingi 20,000 kila kitu. Anaogelea, anapanda bembea, anapanda farasi, yani kila kitu kimejumlishwa, kasoro kula tu.
Okay. Haya, ni ushauri gani unaotoa katika uongozi huu wa Zanzibar Park? Kitu gani waboreshe au kitu gani waongeze?
Hapa waongeze bembea, waongeze bembea. Naona hilo tu basi.
Kwa hiyo uongozi mpaka hivi sasa wanaenda vizuri na cha kuongeza ni bembea tu.
Pembea tuongeze basi, sababu pembea zilizokuwepo nyingi za watoto wadogo sana. Kuna wale watoto ambao wana wariwari, bembea zao naona bado sijaziona. Kwa na washauri wazilete kwa hizi, kwa sababu sikukuu ni siku ya furaha, na bembea anaweza akapanda mtoto au mtu mzima anaweza akapanda au mtoto. Kwa hivyo
Haya, ni katika hatua hii ya sikukuu, tunajua serikali yetu kila viwanja huwa vinaripotiwa kuwa vinafanya sikukuu na wanatoa usalama wa kulinda katika viwanja hivi. Unawaambia nini serikali? Maana uliniambia hapa ulinzi upo vizuri. Unawaambia nini serikali kuhusiana na ulinzi hapa?
hapa ulinzi wake uko vizuri sana, nashukuru. Naishauri serikalini na viwanja vingine pia viwe na fence, kwa sababu mara nyingi sana kipindi cha sikukuu watoto huwa wanapotea mara kwa mara. Kwa hiyo wakiweka ulinzi kama vile fence kidogo inaweza ikasaidia, kwa sababu sikukuu inakuwa kuna umati wa watu. Sasa mara mtoto anaweza akakuponyoka ikawa mtihani, lakini kama kutakuwa kuna ulinzi au kuna fence kama hivi, na kwa mtoto akionekana kazubazuba lazima aitwe aulizwe mamake yuko wapi, alafu baadaye anakuwa anatoa matangazo, kuna mtoto kavaa nguo rangi gani kapotea hivyo. Kwa nashauri serikali katika viwanja vingine waweke fence kwa sababu ya ulinzi wa watoto.
Haya, asante. Jina kamili?
Naitwa Neema Msafiri.
Haya, asante, nashukuru. Haya, ni mama huyo. Mambo, unajisikiaje?
Poa. Nasikia vizuri.
Mashallah, umependeza.
Asante.
Designer yako nani?
Nishamsahau jina.
Ushamsahau jina. Nywele umesuka kwa na
Kwa Damai.
bei gani?
3,000.
3,000 tu. Haya, unatokea wapi?
Nataka Mwembe Tanga.
Mwembe Tanga. Ipo wapi Mwembe Tanga kwani?
Iko Michenzani, jumba namba 7.
Ah, okay. Unajisikiaje kufika katika kiwanja hichi cha Zanzibar Park?
Najisikia vizuri sana
Kutokana na nini?
kutokana na mazingira yake, jinsi yalivyo.
Okay, haya. Unawaambia nini kina baba, kina mama kuhusu kuwaleta watoto wao katika kiwanja hichi?
Naambia kwa watoto wazidi kuwaleta, sababu watoto wako hapa wanafurahi sana.
Okay. Haya, katika design yako mimi nimeipenda. La mwanzo nguo bei gani?
Nguo 30,000.
Miwani?
Mwani 5,000 tu.
Miwani 5,000 tu. Haya, tunasema nywele 3,000. Kidani nacho?
Kidani pia 3,000, 3,000.
Mashallah, umependeza. Yaani vitu vyako ni simple lakini umeendana na mwenyewe na vimekupendezesha Tanzania ni vya laki laki. Mashallah, umependeza. Jina lako nani?
Aisha Mahmud Abdallah.
Haya, mambo.
Poa.
Unaitwa
Sabrina Jumanne Mzee.
nani?
Sabrina Jumanne Mzee.
Unatokea wapi Sabrina?
Sateni.
Sateni. Umekuja na nani hapa?
Halo yangu.
Halo yako Sabrina, ni kitu gani kilichokufanya au kitu gani ulichomshawishi mama mpaka kikakuleta hapa Zanzibar Park?
Nije kufurahia.
Uje kufurahia. Unajua Sabrina kama Jumatatu shule? Haya, Juma, umejiandaa na nini kuhusiana na shule ukimaliza sikukuu? Haya, mwalimu wako unampenda shule nani?
Mwalimu Bi Mariam.
Mwalimu Bi Mariam anakusomesha somo gani?
Mess.
Mathematics. Mashallah, wewe unatarajia kuja kuwa mhasibu wewe? Kwa sababu naona unapenda hesabu. Unamwambia nini Mwalimu Bi Mariam?
Nampenda sana.
Unampenda sana. Haya, Mwalimu Bi Mariam utampelekea nini kifunguliwa shule?
Zawadi ya keki.
Zawadi ya? Oh, Mwalimu Bi Mariam utaletewa zawadi ya keki na mwanafunzi wako. Haya, tunaendelea mpenzi mtazamaji. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri alhamdulillah.
Mashallah, umependeza. Unaitwa nani?
Naitwa Naima, asante.
Unatokea wapi?
Natokea airport.
Airport ya Kiembe Samaki.
Transit.
Umeacha viwanja vyote umefikia hapa. Ni sababu gani iliyokufanya ukaacha viwanja vyote mpaka ukafikia hapa?
Kwanza Zanzibar Park pazuri. Kuna maeneo mengi ya kufurahia. Pia wanyama mbalimbali nimepata kuwaona, nimefurahi na wanangu. Alhamdulillah pazuri, mashallah pazuri.
Kwa hawa wawili wote wanao?
Wote wanangu.
Nani na nani?
Firdausi na Farhat.
Na Farhat. Haya. Umetokea nyumbani airport umefika hapa wewe na wanao tu ama na wenzio?
Mimi na wanangu na mdogo wangu na nimekuja naye pia.
Umekuja naye. Haya. Unawaambia nini wazazi ambao hawajawafikisha watoto wao siku ya leo hapa?
Kwa kweli waje tu, waje kwa wingi, maana hapa Zanzibar Park pazuri sana. Kuna kila aina ya michezo, kuna kila aina ya wanyama, watapata kufurahi, watapata kuzunguka. Eneo ni kubwa, kuna vyakula vingi, kuna vitu mbalimbali vinauzwa vya watoto. Wakaribie, waje kwa wingi.
Bei zao vipi, zinaridhisha ama vipi?
Bei zao nzuri, bei zao nzuri kwa sababu kama mtoto tu 20,000 anafanya kila kitu. Kila kitu ndani, yani michezo, kuona wanyama, yani bei zao ni za kawaida. Kwa watapata mtu mkubwa pia unapata kuja kuingia kwa 5,000 tu. Vizuri kwa sababu unakuja mwenyewe una enjoy. Wakaribie.
Haya, asante. Umejiandaa na nini tukijua Jumatatu watoto ni shule? Umewaandaandaje watoto?
Watoto tunaandaa kawaida, kama mzazi unajipanga kuanzia weekend mpaka Jumatatu, unajua mwanangu nikiamka Jumatatu anajua anavaa nini, anakwenda vipi skuli. Unajipanga mzazi, kama mzazi unatakiwa uwe nayo hiyo ratiba.
Haya. Design ya watoto naiona ipo vizuri. Ni designer hii umedesign mwenyewe ama kuna mtu amekudesignia?
Mimi mwenyewe nimedesign kwa sababu napenda kuwavisha wanangu vizuri.
Okay. Unaitwa na?
Firdaus.
Firdaus, eh? Firdaus kakudesign nani?
Fundi.
Eh? Fundi. Haya. Hunting kakuvishana? Ah, basi kumbe kakudesign mama so fundi. Eti. Mashaallah, haya mama huyo amedesign wanae simple tu lakini wapo vizuri na wamefika hapa katika kiwanja cha Zanzibar Park. Niwaambie asante na karibuni tena katika sikukuu nyingine, tunawakaribisha katika kiwanja hichi kama mlivyokisifia. Asanteni nashukuru. Ni miongoni mwa biashara tulizozikuta hapa katika kiwanja cha Zanzibar Park, na huyu ni muuzaji wa biashara atatuambia ni sababu gani ilichomfanya kufika hapa Zanzibar Park na kufanya biashara yake. Mambo nzuri, unajisikiaje?
Safi za kwako. Najisikia furaha sana kwa sababu hichi kiwanja ni kikubwa sana kwa hapa Zanzibar na watoto wengi sana wanapenda kuja katika viwanja hivi kwa sababu ni eneo kubwa ambalo wanapenda kujinafasi na michezo mingi sana wanayoipenda inapatikana humu ndani.
Haya, ni biashara yako hii ninayoiona, kuna magari, kuna mapikipiki, kuna mabaskeli ama vipi eh? Ha, ni uuzaji wako wa bei ya mwanzo ni bei gani?
Hapa inategemea, kuna magari 15,000, kuna magari 20,000 na 25.
Unaonaje katika biashara kwenda kwake katika kiwanja hichi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa sababu watoto ni wengi na wengi ni wa kiume ndio wanapenda vitu kama hivi. Kwa hiyo wazazi wanaokuja hapa na watoto wao, mtoto akisema mama nataka hichi, anaangalia na kinacho ambacho kipo mfukoni mwake, anatoa, anapata kumnunulia mwanae ili naye akafurahi nyumbani.
Haya. Tupo na watoto hapa katika hatua ya kucheza game na wao wataniambia kwa nini wanapenda kucheza game. Mambo?
Poa.
Unaitwa na?
Atwia.
Wewe?
Munawar. Mujaila.
Haya, mmekuja na nani hapa?
Na mama.
Mama. Unaitwa nani mami?
Sawa.
Unaitwa nani?
Saumu.
Saumu. Umekuja na nani?
Baba.
Baba. Umekuja kutizama nini hapa?
Bembea, amekuja cheza.
Bembea kwa kucheza.
Baba kakuleta uje ucheze bembea? Ah, baba unampenda eh? Akusikana?
Mama.
Akusika baba?
Mama.
Mama. Haya, hunting kakufisha nani?
Mama.
Mama. He, umependeza. Kidani je kakufisha nani kidani? Eh?
Mama.
Mama, umekula nini leo nyumbani?
Nimekula nini? Pilau.
Wow, umekula pilau na nini?
Kwa mchuzi.
Wali kwa mchuzi. Unampenda mama eh? Haya, mwambie mama nakupenda.
Nakupenda.
Haya, mama anampenda. Njoo na wewe.
Unaitwa na?
Ila.
Ilham, umekuja na nani hapa?
Mama na baba.
Mama na baba. Unamwambia nini baba kwa siku ya leo?
Sikukuu.
Sikukuu, umefurahi hujafurahi?
Nimefurahi.
Haya, kakudesign nani yule?
Mama.
Mama. Na nguo hii kakununulia na?
Mama.
Haya mama eh. Haya, naona umependeza. Wanja nao?
Mama.
Mama. Haya, hongera mama. Unamwambia nini mama leo?
Sikukuu.
Sikukuu njema. Haya, mama Ilham anakuambia sikukuu njema. Unaitwa Ilham eh? Haya. Asante. Hawa hapo watu. Mbona mmenikimbia? Anti jambo. Haya. Mambo zenu?
Nzuri.
Haya. Mmekuja hapa kufanya nini?
Kuja kucheza game.
Wewe
Kucheza game.
bei gani game?
Unachukua sarafu.
Eh?
Sarafu.
Unapewa sarafu hebu nione. Hii kwa hiyo ukiingia hapa unapewa.
Ah ah.
Eh.
Mimi kanipa dada kakaangu alikuwa ameenda kuchenjisha huko.
Ah. Ah, kwa hiyo hiyo ukichanjisha unapata bei gani hii?
Ukitoa 5,000 unapata 5.
Eh. Haya, hiyo sarafu umetoka nayo nyumbani?
Ah ah.
Umetoka nayo?
Kanipa kaka.
Kakupaka kaipata hapa hapa au?
Ah, yeye kachenjisha kule tunapoingia.
Ah, haya. Kishungi au kishungi kakuvishana?
Mama.
Kizuri kakununulia bei gani?
Sijui.
Ah, kakununulia mjini lakini. Wewe kakuvisha nani mtandio au bei gani?
Mama. Sijui.
Hujui. Haya, viatu vyenu vizuri. Haya, nyote kakudesign mama eh? Haya, asanteni eh. Mambo?
Poa, nasikia vizuri.
Unajisikiaje? Una cheo gani katika sehemu hii ya hizi game?
Cheo hichi yani wakufahamisha fahamisha watoto yani jinsi ya kucheza game.
Game yako inaitwaje?
Game yangu mie ile pale yani ya midori.
Ya midori. Midori, haya, ni hatua gani unayochukua kuwafahamisha watu? Naamini si wote wanakuja kuwa wanaweza kucheza.
Yani nachukua hatua nzuri tu kwa sababu nafahamisha vizuri mpaka wanafahamu.
Inachukua dakika ngapi kucheza game hiyo?
Sekunde 30.
Sekunde 30. Ukipata umekosa ndo basi. Bei gani?
Kwenzi moja, kuna hapo kwenzi 4, kule kwenzi moja, na hapa kwenzi moja, na pale kwenzi moja.
Kwanza ndo kama zipi?
Kwenzi yani kuna visarafu fulani hivi unanunua.
Bei gani?
Unapewa huko nje au unaenda unanunua hapo 5,000, mbili 5,000.
Ni changamoto gani mnazopitia kwa wananchi au watoto wanaofika hapa katika kuchezesha gemu hizo?
Hapa ndo hivyo hivyo tu kufahamisha fahamisha watoto, unamfahamisha mpaka anafahamu, yani ndo hivyo.
Haya, asante, nashukuru. Habari yako?
Nzuri.
Unajisikiaje?
Alhamdulillah.
Design yako kwanza nimeipenda. La mwanzo alokudesign nani?
Thank you, my husband.
Mmeo. Mashallah, hongera ziende kwa mume wake. Kakudesign mumeo kuanzia mtandio, baibui, mkoba mpaka tunasema piko na viatu.
Sawa sawa.
Haya, ni harama gani mpaka hapo ulipovaa kiduchu tututajie, usitutajie hii shilingi ngapi?
Jamani, no, thank you, but yani sipendi kusema.
Okay, haya. Asante, tunashukuru. Ni furaha gani au ni sababu gani iliyokufanya ukafika hapa katika kiwanja cha Zanzibar Park?
Watoto wanaenjoy sana, kuna pembea, michezo mingi tofauti tofauti kama magari, electronic games, watoto wameanza kuswim. Wameweza kuswim, wanakula, kumaliza kula, yani wanakula ni full package yani. Wanapata kila kitu katika sehemu moja. Kwa hiyo ndio maana nimewaleta wanangu hapa. Wanaenjoy kila kitu.
Wangapi wanao?
Watatu.
Watatu. Hapo hivyo ulivyo na watoto watatu.
Yeah, wawili wa dada yangu, mmoja wangu.
Kweli? Okay, haya, tunashukuru. Unamwambia nini mumeo katika siku ya leo kwenye design yako? Mimi nimeipenda, umependeza, upo simple tu lakini umependeza. Unamwambia nini?
Babe, just thanks. Yeah, she's the best. Alhamdulillah.
Haya, tunashukuru, asante. Haya.